Hivi kuwa yani kaa mkao wa kula ndani ya nchi hii. Usimuamini mtu, sijui atafanya hivi hivi hivi, oh, umepata bwana, usikubaliani na hiyo kitu. Nadhani anakumbuka hapa anko na baadhi ya watu, kuna wakati kule kwetu kuna ndugu yetu fulani alipatwa na hilo, ambaye alikuwa ameshajiandaa anataka kusafiri. Wapo katika ile hali ya kukaa kwenye internet, unanunua baadhi ya vitu unasubiria, unanunua vile vitu unasubiria, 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 bei ikipanda juu kidogo tayari unauza, unanunua tena. Tukasema hiyo yote ni aina ya kamari. Na vile vile tukaja tukatoa mfano mwingine, tukasema aina nyingine kama baadhi ya ndugu zetu kutoka Afrika, kutoka Europe, hizi faida hizi unazopata takriban miaka 4 ilipita 5 ni nyingi sana, na kushauri usikose. Nikamwambia mimi sintoingia. Kaniambia hii faida unaikosa, shauri zako, lakini mimi nikamwambia wallahi mimi sintoingia kwenye hiyo faida, wewe kaa nayo na ufaidike. Akasema bwana na bwana, alinisisitiza subhanallah. Nikamwambia mimi sintoingia. Matokeo yake kilichotokea pale siku na shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, thumma wasalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sala na salam zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na Waislamu watakaoambatana na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya mwisho. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Na wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia mada inayohusiana na habari za kamari. Wakati tulizungumzia mada inayohusiana na habari za kamari, nilijaribu kwenda haraka haraka sana, sikupata ule muda wa kuchambua vizuri. Kwa hiyo kuna akwali za ulama ambazo zitatufungia hii mada yetu, lakini tutajaribu kwanza leo hii tulete mukhtasari na maana yale maelezo kidogo, alafu inshallah bimashiatillah wiki ijayo sasa tuje tukamilishe kwa akwali zile za ulama ili tuweze kuendelea na mada nyingine. Kuna kitu katika Uislamu kama shekhe wetu Mwenyezi Mungu amrehemu, ambaye ni Sheikh Nasor Bacho, alizungumzia neno moja, la ilaha illa Allah. Hiyo la ilaha illa Allah alizungumzia sijui ni darasa ngapi, darasa nyingi sana, Muhammadu Rasulullah. Na ndiyo maana tunapokuwa tumekutana kama hivi kwa ajili ya kudaraisishana siku kama hii ya Ijumaa, kwa kweli inapatikana faida, lakini si kama ile faida ya watu kukaa darasani. Na ndio maana mashallah, katika kutanua dini tumeshajitolea nafasi, Sheikh amejitolea nafasi watu wasogee kwenye madarasa. Tumeanza darasa la kina baba, kina mama, watoto. Alhamdulillah, ni jambo la kuridhisha. Upande wa kina baba washapatikana takriban watu 6, na wengine mnakaribishwa bado mpate maraha, kwa sababu ukikaa darasani unapata faida zaidi. Ukikaa darasani Utamjua ni shekhe gani anayechapia, utamjua ni shekhe gani ambaye labda yeye ni kuzungumza visa tu ili kuwafurahisha watu. Utamjua huyu anazungumza kweli aliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utakuwa almutawadhiin, utakuwa unasikiliza tu, tunaona subhanallah, Allah atuongoze, unamuombea dua na wewe pia unajiombea dua, lakini usikae tu bila ya kusogelea na kujua sala yako ambayo unasali nini maana yake, na kujua hukumu. Kama tumezungumzia hukumu za Ijumaa, mtu anakuja kusali salatul Jumaa, ile kumuuliza mwenzake kitu, ile kuzungumza na mwenzake kitu, yule mtu akimjibu anakuwa hana sala ya Ijumaa, anakuwa amekuja kusindikiza. Sasa subhanallah, ndio maana Uislamu haumhukumu mtu ambaye kwamba hajui kitu, haumhukumu mtu ambaye hajui kitu. Tujitahidi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa na al-akhi hapo Kakaidi, aliona namna ambavyo tulipofika sehemu inaitwa Jabalu Hira, Jabalu Nur, watu walikuwa wakiingia mure. Wakati tulifanikiwa kuingia mure, alafu tulipokuwa tumo ndani yake, kila anaingia huyu anasujudu, huyu sijui anataka apanguse pale alipolala Mtume wa Mwenyezi Mungu aenee mure. Yani kila mtu ana ili ziliposhushwa aya zile za Qur'an, ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam kalla inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Sasa tujitahidi sana, kabla ya kuingia kwenye maudhui, tulijitahidi katika kuzungumzia hii hali ambayo ni ya kujituma sana katika madarasa. Tusogelee sana madarasa, Allah tuwafikishe. Wallahi usione aibu eti mimi nimeshakuwa na miaka 60, la hasha. Mimi nimeshakuwa na miaka 70, la hasha. Tulipita Arusha, wazee walikuwa na ile misafu ya hapa. Kuna msafu ambao ukiuona utaogopa, utasema hawa ndio wale wazee wanaopigaga lalubadri hawa, Wale wazee ambao ni wakorofi. Kumbe ni mzee, subhanallah, amesogea katika kutafuta ilmu, ana miwani hapa, miaka 80 anasoma dini. Haina kwamba ni mzee, haina kijana. Tusogee. Kuna mashehe walikuwa wanatoa darsa huko, shekhe mmoja anaitwa Shekhe Paulo, Allah amfanyie wepesi, na Shekhe Mendi, walitoka wameshakuwa watu wazima, miaka 45, 50, wameenda wamekaa miaka 8, 9 hivi, wamerejea kwenda kusaidia umma. Wallahi tusione aibu kusoma. Wewe unaweza ukawa mzee yule amekaa sana anasoma, lakini baadaye kichwa chako chepesi ukaja ukamsaidia huyu. Kwa hiyo tusogelee madarasa, tusogelee madarasa. Darasa la kina baba ni kila Jumapili saa 1 za usiku inshallah. Tujitahidi wiki tuongezeke, tusikosekane msikitini. Kina mama wana ratiba yao ya Alhamisi pamoja na Jumatatu, vijana wana ratiba yao ya kiume siku ya Jumatano ambayo ni Wednesday na Tuesday na wa kike Wednesday. Inshallah tunaingia moja kwa moja kwenye mada sasa. Mada ambayo tulikuwa tunazungumzia ni habari za kamari. Tulisema tutaleta mukhtasari kidogo, alafu inshallah wiki ijayo tutaleta sasa akwali za ulama, kwa sababu ndio warithi wa mitume. Tulisema wiki iliyopita mukhtasari tutakwenda nao haraka haraka, kwa sababu ni mukhtasari, hatuwezi tukarejelea kila kitu, tutakwenda na mukhtasari na maana ni haraka. Alqimaru muharramun fil islami tahriman qat'iyan, tukasema kwamba haramu kamari ni haramu katika Uislamu, katika yani qat'iyan, tahriman qat'iyya, yani ni haramu katika Uislamu, ina maana kwamba haitokuwa halali, ni uharamu usiokuwa na shaka ndani yake. Tukasema kwamba waqad waradat iddatu ahadithin nabawiyatin sharifatin wa ayatin quraniyatin tanha anhu. Tukasema kwamba zimekuja hadithi nyingi pamoja hadithi tukufu za Mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na aya nyingi kutokana au kuhusiana na ile suala la kamari. Anasema kwamba watubayinu hatarahu wa atharahu wa atharahu wa sayyi, kubainisha pamoja hatari zake pamoja na athari zake pamoja na ubaya wake, ala alfardi, kwa mtu mmoja mmoja, walmujtama, vile vile na katika jamii ya Kiislamu. Watu walielewe hili suala, litapigiwa kelele, lakini tusione kwamba ni kelele, ni watu wasirejee katika hili swala Tumuombe Allah atujalie tuache. Awalan, al-adhillatu min al-Qur'ani al-Karim, jambo la kwanza ni kutizama dalili zilizokuja katika Qur'an tukufu. Tulizisoma hizi aya tukasoma mpaka mwisho. Leo tutakatia hapa hapa kwa sababu ya kwenda haraka haraka na muda wetu. Asema qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika, ya ayyuhalladhina amanu, wenyi mlioamini Mwenyezi Mungu, innamal khamru wal maisir, hakika pombe na kamari, wal maisir ndio hii kamari hii wal ansab, na vile vile idols, yale masanamu yale wal azlam, na kwenda kufanya shirki, kumwamini mganga wa kienyeji. Tukatoa dalili tunasema kwamba ukimwamini huyu anakuambia ya mambo ambayo ni tofauti, kwa moja kwa moja utakuwa huna nini sala kwa muda wa siku 40. Wakati shekhe fulani tulimuita kutoka msikiti wa Latwich akawa anatoa hii darsa kwenye Zoom, kuna mama mmoja alishtuka sana, yuko Europe, akasema sasa niache. Akasema na kusali endelee, lakini zile sala zako hazikubaliwi kwa muda wa siku 40, kwa sababu ulitoa cheo cha Mwenyezi Mungu kampa yule mwanadamu, yeye ndio akusaidie. Tawakkal, tuwe na tawakkul kwa Mwenyezi Mungu, tutegemee kwa Mwenyezi Mungu. Akasema shekhe, naomba nitafute hiyo hadithi. Shekhe alifundisha akawa anapekua pekua mpaka alipoipata ile hadithi akaileta pale, rawahu Muslim, hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tujiazari nalo. Wal azlam rijisu min amali shaitan. Wal ansab masalam, na hii azlam ni ile kufanya shirki. Rijsu min amali shaitani, ni kazi miongoni mwa shaitani. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jikingeni na hivi vitu mpate kufaulu. Tukasema aya pili iliyokuja, waqala ta'ala baadaha, na akasema Mwenyezi Mungu baada ya hapo kwamba innama yuridu shaitan an yuqiya bainakumul adawata wal bahdaa fil khamri wal maisir. Aya 91, hakika shaitani anataka shaitani anyukia akutoweni bainakumul adawata, akutoweni kwanza kule katika kwa anyukia akuwekeni uadui, al-adawata ndio uadui, wal bahdha na chuki, fil khamri kutokana na pombe, wal maisir pamoja na kamari. Wao nyinyi mnashuhudia kwamba mtu anapokuwa ameshalewa, wamekuja wanazungumza, wanafanya nini, wao kwa wao wataanza kupigana, wao kwa wao wataanza kugombana, wao kwa wao watakuwa ni maadui. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kukaa navyo mbali sana. Uislamu umekemea sana. Tukatoa mifano tukasema kuna aina nyingi za kamari, aina za kamari. Tukasema kwamba kuna zile kamari ambazo kwamba watu tulikuwa tumezoea farasi wanakimbia, mnatoa pesa farasi yao, farasi wa kwanza aliyetoka mshindi wa pili, wa tatu, katika zile farasi umechagua zile namba, tayari unapata faida kubwa. Hizo zote ni kamari. Tukasema kwamba kuna kamari ambazo labda watu wamezoea, wapo katika ile hali ya kukaa kwenye internet, unanunua baadhi ya vitu unasubiria, unanunua vile vitu unasubiria, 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 bei ikipanda juu kidogo tayari unauza, unanunua tena. Tukasema hiyo yote ni aina ya kamari. Na vile vile tukaja tukatoa mfano mwingine, tukasema aina nyingine kama baadhi ya ndugu zetu kutoka Afrika, kutoka Europe, kutoka wapi, kuna watu mpaka 15,000 mimi nawajua walitapeliwa kutoka Europe, wengine 20 na yule nani alikuwa anajiita Francois, watu wanaziona pesa zipo, watu wanatoa, alafu baadaye tena wakati wa kuziclaim kuzichukua sasa hazipatikani. Hizo zote ni mbinu. Unatoka hapo unakwenda pale kwenye kale kashopo wameandika agency sijui nini, unanunua kale kanani, unavuta, tutaiona ndio almurahina ile, unafuta ile bahati nasibu. Vyote tulisema kwamba vinapigwa, ndivyo aina zote za kamari hizo, na ni aina nyingi. Inshallah tutaangalia wiki ijayo namna ambavyo ulama walivyoleta akwali na kuzizungumzia sasa zile kamari zenyewe kiuwazi, kwa sababu hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kina Abu Jahali ndio ilikuwa shughuli zao kucheza kamari, na watu wengi kama wanakuwa na madeni, wanakuwa na mabalaa makubwa makubwa, wanakuwa na mapresha, wanakuwa wanaishi katika maisha yao wanakosa raha, kwa sababu walishaenda kinyume na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Asikudanganye mtu. Kuna mtu fulani alipigiwa simu, huyo mtu wakamdanganya danganya kwenye simu, wakamwambia bwana, wewe utapata hivi na hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wale wa kumtapeli walipomdanganya hivyo, akatoka hapa hapa kwetu tunapoishi, akasema hawa labda nitawini au nitafanya nini. Akaenda mpaka post office, Ni kisa ambacho alinisimulia kabisa dada yetu, hala muhifadhi, na akasogelea kabisa akamfuatilia mtu, wakamuuliza wakati anakwenda pale posta office, huyu mtu ambaye kwamba hao watu wanataka kuwatumia pesa unawajua? Wale wameshamwambia ukifika pale sema ndio. Akasema ndio, mimi nawajua. Kweli? Fikiria mara mbili mbili, unawajua hawa watu, tutume hizi hela. Toka kwanza fikiria, akatoka kana fikiria, unawajua? Basi njoo. Akaenda pale akarusha akarusha, wao kwenye simu. Wakati tu zile hela zilifika kule kwao, na simu ikakatika, wa hakuwapata tena. Subhanallah, akasema vipi? Wale watu wa mule ndani walikuwa wameshamuuliza unawajua? Ndio. Unawajua? Ndio. Atafanyaje? Atawafuata tena wale watu? Haiwezekani. Ataanza kupiga namba zile, hazipatikani. Kwa hiyo anaumia kiofisa, kimya kimya tu anaondoka hapo tayari, na ndivyo anavyoumia. Kuna ndugu yangu mmoja alinunua vitu vingi sana kwenye kompyuta, wallahi alinishawishi akanambia, bwana, hizi faida hizi ninazopata takriban miaka 4 ilipita 5 ni nyingi sana, na kushauri usikose. Nikamwambia mimi sintoingia. Akaniambia hii faida unaikosa, shauri zako, lakini nikamwambia wallahi mimi sintoingia kwenye hiyo faida, wewe kaa nayo na ufaidike. Akasema bwana, na bwana, alinisisitiza subhanallah. Nikamwambia mimi sintoingia. Matokeo yake kilichotokea pale siku nilisikia sasa zile habari kwamba tayari wale walikuwa wananunua vile vitu tayari mambo yameharibika kule. Wallahi hakuniambia kitu. Na ndivyo hali ilivyo ya hapa. Mtu anaweza akakushawishi kwenye kitu au akiumia au wao ukiumia tayari anakaa kimya. Bora angekwambia bwana usifanye hicho kitu ili na baadaye na wewe uwatahadharishe wengine, lakini anakaa kimya, anaumia kimya kimya. Inauma kweli. Kuna wakati unatoa pesa zako ambazo ni ulikuwa unatarajia unaenda benki tena tayari wanazisafirisha. Kuna mtu kama nilivyokuambia wiki iliyopita alitapeliwa yeye, akamleta na dada yake sijui na takriban watu wawili walipigwa na Francois, watu wanne au watatu walipigwa, hiyo 10,000 na ngapi, hiyo 7,000 za euro. Sasa ni hatari haya mambo, tujihadhari sana. Mambo ya kwenye mitandao, mtu anakupigia simu anaanza kukwambia hapana, fanya hivi fanya hivi, hapana. Kuna mtu mimi namjua, kompyuta yake alikuwa anatumia, wakamtumia kompyuta fulani ndio kompyuta yako na hii ndio namba yako ya simu, basi finya hapa finya hapa finya hapa finya hapa. Wallahi baada ya dakika 30 ile kompyuta ilijiloki. Wakamwambia unajua sasa tuma kama 100 na ngapi hivi tukufixie hiyo kompyuta yako. Ala, tena nitume pesa nyingine. Yule mtu akafikiria akasema, akamwambia kata simu, akakata simu. Na kilichotokea nini baada ya hapo? Ile kompyuta kufanya tena kazi, mpaka walikuwa na sehemu ya kulipia tena hela wa makodi wakarudisha. Ukisikia tu simu wanaanza kukuletea habari utapata hivi, kuwa yani kama mkao wa kula ndani ya nchi hii. Usimuamini mtu, sijui atafanya hivi hivi hivi, oh umepata bana, usikubaliani na hiyo kitu. Nadhani anakumbuka hapa anko na baadhi ya watu. Kuna wakati kule kwetu kuna ndugu yetu fulani alipatwa na hilo, ambaye alikuwa ameshajiandaa anataka kusafiri, alikuwa na pasipoti, akakutana na wale watu wachafu wachafu kule, wakamwambia bwana, unajua tumepata sijui milioni ngapi hizi hapa, sisi tunaona hatuna vitambulisho, unaona namna tunavyofanana, nenda katuchukulie hii amana benki, katuchukulie hii amana benki. Akasema basi hakuna shida, mimi nitafanya hivyo, mimi nina kitambulisho. Akachukua kitambulisho kwa hapa Burundi huko. Kile kitambulisho akakiangalia, akasema sawa, lakini sasa unakwenda kuchukua hiyo amana, sisi ni hela nyingi, ni mamilioni, unaweza ukakimbia, tuachie kitu cha kuonyesha kwamba utarejea. Akachukua cheni akawapa pesa kidogo alikuwa nazo, akachukua na pasipoti, mimi nitarudi. Akamwambia hichi hatukihitaji, na pasipoti alikuwa anaitoa na wakabidhi, akamwambia hii hatutaki. Wakachukua dhahabu, wakachukua, tunakusubiri hapa. Kwenda tu benki, wakamwambia wewe uko ulishapigwa, huko ulishapigwa tayari, na jinsi tunavyokuona na muonekano wako wewe si tapeli, lakini matapeli tunawajua. Wewe nenda nje, ukiwapata hao watu njoo chukua hizo hela. Kurejea nje hajamkuta mtu. Akasema huyu ni Mwenyezi Mungu alininusuru, nimebaki na passport yangu. Mpaka passport alikuwa amewapa. Wana lugha nzuri, wana lugha nzuri kabisa kabisa, ni watu wa kuwa makini sana. Katika kumalizia hii hotuba ya kwanza, Kuna mtu fulani ambaye alikuwa anaishi kule kule Dar es Salaam, ni mtu ambaye mimi namfahamu. Akaenda akapewa hifadhi, akaishi pale na kila kitu. Walimwambia wewe sijui wewe una hivi una hivi, unakwenda unamwambia vitu ambapo mpaka akili imevurugika. Akaenda kwa watu akanyanyua deki akawapa, akachukua na TV, sijui mnataka na nini na simu, akaenda nao akaenda nao, jinsi walivyomtoka hakujua hata njia waliopitia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tutaziona hizi hadithi chache kama tulivyosema ni muhtasari wa ile hutuba iliyopita, alafu wiki ijayo inshallah tutakuja tuzungumzie sasa akwali za ulama. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kutokana na yale ambayo tunayoyatenda usiku na mchana, kwa kujua na kwa kutokujua. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum jami'ul muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa kafa thumma salatu ala ashrafil anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wasallam. Naam, katika kumalizia hizi dakika chache ni kwamba tumeyazungumza mengi, tumetoa mifano mingi kwa sababu katika mifano watu wanaelewa zaidi. Kwa hiyo tumalizie hizi hadithi, alafu kabla ya kumaliza hii hotuba yetu anasema kwamba thaniyan ahadithu nabawiyati anil qimari wal maisir. Yani hapa hii sehemu ya pili nazungumzia sasa hadithi ambazo zimekuja kutokana na kamari pamoja na almaisir pamoja na pombe. Asema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala na salamu ziwe juu yake. Kwa sababu katika kusoma naona kwa unapata faida baadhi ya vitu, kama hii faida mimi nilikuwa sina kabisa faida jalili hii. Anasema kwa man qala li sahibihi, yeyote atakaye sema au kumuita rafiki yake, taala, njoo, ukamiruka, ndio njoo kwenye kamari tucheze tushindane, au ukamuonyesha ukamiruka, asema kwamba faliyatasaddaqa, anatakiwa kutoa sadaka. Kwa hiyo muda umetuishia, tuweze tukazungumzia ni sadaka ya aina gani, tutaizungumzia wiki ijayo. Ukimuita mtu au ambaye alishawahi kufanya hivi atoe sadaka, na tutaangalia yule ambaye alimuita mtu kwa kutokujua atatoa, au ni yule mtu ambaye alijua na akamuita mtu ndiye anatakiwa kutoa sadaka. Yote ni ya wiki ijayo inshallah. Hadithi ya kutufungia hutuba inasema kwamba qala hadithi hii rawahu Bukhari, hii ni hadithi ya mpokea Bukhari, ni hadithi ya 4462. Hadithi ya mwisho inasema kwamba inasema hii hadithi kwamba wa an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Amr Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sala na salam ziwe juu yake ya kwamba man laiba binabdishir, asema atakayecheza an-nabdishir ni katika kamari ya aina ya ludo ambayo tutaiona wiki ijayo. Pia ni kamari kama tulivyosema wiki ijayo. Fakaannama sabagha yadahu fi lahmi alkhinziri wa damihi, asema itakuwa kana kwamba mtu ametumbukiza mkono kwenye nyama ile ya nguruwe au na damu zake, nyama ya nguruwe pamoja na damu zake, jinsi unapokuwa unacheza mfano wake itakuwa ni hivi. Kwa hiyo nimeishia pale pale ambapo tulipoishia wiki iliyopita, tukaleta kuleta maelezo zaidi. Tutatizama sharhu ya hadithi wiki ijayo kuna kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, alafu tuzilete sasa kaulu za ulama ziweze kutukamilishia hii hutuba yetu. Tumsalie Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum, wa an baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu Alayhi wasallam ajma'in. Allahumma a'idh al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin. Allahumma inna na'udhu bika min al-maut wa qurbati wal qabri wa ummati was-sirati wa dhallati wa yawm al-qiyamati wa rawati. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma ansurna, Allahumma ansurna, Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ansur ikhwanana almuslimina fi Palestine wa fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Allahumma wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma tahhir qulubana ala an-nifaq. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allahumma ajirna min an-nar. Allahumma ajirna min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala falah, qamatis salat, qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah.